Ushahidi wa uongozi wako madhubuti unaonekana na ushahidi wake ni ustawi wa Watanzania unaozidi kuimarika siku hadi siku. Lakini ushahidi mwingine wa umadhubuti wa uongozi wako ni amani, utulivu, umoja, upendo na mapatano yaliyoshamiri ndani ya nchi yetu katika kipindi cha uongozi wako. Mambo hayo yanawawezesha Watanzania kufanya shughuli zao kwa uhuru na ili malengo yao yaweze kutimia. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tutoe shukrani kwa uongozi wako huo madhubuti, lakini hasa hasa mahususi uongozi wako katika kutekeleza mradi huu. Mheshimiwa Rais, ni kwa maelekezo yako, kwa uongozi wako, kwa malezi yako ndipo tumefika hatua hii tunapofikia. Katika kipindi ambacho umenipa heshima ya kutumikia nafasi hii, tumekutana mahususi kuzungumzia mradi huu ofisini kwako Ikulu mara mbili, na havikuwa vikao vifupi. Tulikuja kwako kukuomba utupe maelekezo, mwongozo, ushauri pale tulipokwama, na kwa kweli ulitusaidia, ulituongoza na ulitukwamua. Kwa hapa tulipofika leo katika mradi huu na mafanikio tunayoyafurahia siku ya leo pia yametokana na uongozi wako na maelekezo yako. Mheshimiwa Rais, mradi huu ni wa fedha nyingi, na kwa mujibu wa mkataba, pale fedha zinapochelewa kutolewa kwa malipo ya kila hatua inayofikiwa huwa kuna adhabu. Mheshimiwa Rais, hatujawahi kuchelewa hata mara moja katika mara 37 8 ambazo tumefanya malipo kwenye mradi huu. Hatujachelewa na hadi leo hii hatudaiwi hata senti moja. Mheshimiwa Rais, kwa nchi ambayo ina mahitaji mengi, vipaumbele vingi, kuweka kipaumbele cha kutoa malipo ya fedha nyingi katika mradi huu ni ishara ya kuuthamini, kuujali na imani kubwa kwamba unataka mradi huu ufanikiwe. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa kweli kutufanyia kazi yetu iwe rahisi sisi wasimamizi wako, kwamba kila mahala tulivyohitaji pesa basi uliidhinisha na zikatoka na tukalipa. Mheshimiwa Rais, katika kipindi ambacho mimi nimekuwa katika nafasi hii, nilipata bahati kuongozana na wewe kwenda nchi ya Misri na tukakutana na ndugu yako Rais wa Misri mara mbili, na katika vikao vyote mazungumzo makubwa yalikuwa ni kuhakikisha mradi huu unatekelezwa kwa wakati na kwa viwango. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, sio tu hapa ndani, hata katika diplomasia ya kimataifa mradi huu umeusukuma na kuutetea na kuuelezea. Mheshimiwa Rais, imeshatokea pia umetuma mjumbe maalum kwenda kumuona Rais wa Misri, mjumbe wako maalum, special envoy, pale tulipokuja kukuelezea kuhusu changamoto tunazozipata katika mradi huu. Na ujumbe ule wa mjumbe maalum ambaye ulimtuma waziri wa mambo ya nje ulizaa matunda na tukakwamuka katika kipindi ambacho tulikuwa tumekwama. Kwa hiyo mchango wako katika hapa tulipofikia ni mkubwa sana, na tunauthamini na tunaujali na tunakushukuru. Mheshimiwa Rais, ulipoingia madarakani mwezi Machi mwaka 2021, mradi huu ulikuwa umeshajengwa kwa miaka zaidi ya miwili. Katika kipindi chako cha uongozi wako wa miezi 20 sasa, wakati ule ulikuwa ni asilimia 37 ulipokuwa unaingia. Katika kipindi cha miezi 10 na 20 ya uongozi wako, mradi huu tumefikisha asilimia 78. Kwa maana hiyo umeusukuma kwa kasi mno katika kipindi cha uongozi wako. Mheshimiwa Rais, kwa hiyo yale maneno kwamba katika uongozi wako mradi huu umezorota, umechelewa, umetelekezwa, umepuuzwa, unahujumiwa ni ya uongo, na ushahidi ni matokeo ya kazi tunayoifanya leo.
Mheshimiwa Rais, niko na ndugu yangu spika pale wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anajua bungeni jinsi gani siasa ya mradi huu ilivyo. Na nashukuru na sisi tumepata bahati kwamba kamati yetu sisi ya nishati na madini pale bungeni, kwa sababu wamekuja mara nyingi, ndio wamekuwa wasemaji wakuu na wazuri na supporters wakubwa wa mradi huu. Nafurahi kwamba Mheshimiwa Spika ameninongoneza pale na amesema atahakikisha wabunge wote wanafika hapa ili waone, ili waelewe, ili waweze kuwa nao wasemaji na watetezi wa mradi huu wa kitaifa ambao ni mradi wetu sote. Mheshimiwa Rais, shukrani nyingine ni kwa viongozi wengine wakuu wa nchi yetu. Mheshimiwa Makamu wa Rais alifika hapa, tulimtembeza, alitupa maelekezo mahususi naye ametoa uongozi. Mheshimiwa Waziri Mkuu vile vile naye alikuja hapa, naye ametusaidia kutuongoza na kutupa nguvu. Mheshimiwa Rais, pia nivishukuru vyombo vya ulinzi na usalama vya nchi yetu. Mradi huu kutokana na umuhimu wake kimkakati, wenzetu wa vyombo vya ulinzi na usalama walijipanga kwa namna mahususi ya kuulinda kwa hujuma zote na mambo mengineyo. Kwa hiyo mchango wao ni mkubwa mno. Wamebadilisha namna hata walivyojipanga kwamba kuna mkoa maalum katika eneo hili, wilaya maalum na kadhalika. Kwa tuko salama kwa maana ya hujuma, wizi na vinginevyo kutokana na mchango mkubwa wa vyombo vya ulinzi na usalama vya nchi yetu. Lakini mahususi kwa Jeshi la Wananchi wa Tanzania ambalo tulilipa kazi, Mheshimiwa Rais ulilipa kazi la kufyeka eneo ambalo ziwa hili, bwawa hili litakuwa. Ni eneo kubwa, na kazi hiyo waliifanya kwa umahiri na umakini mkubwa na weledi mkubwa kiasi kwamba sasa hivi tuna confidence ya kujaza bwawa hili. Kwa hiyo na wenyewe pia nawashukuru. Mheshimiwa Rais, shukrani nyingine ni kwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama nilivyoeleza, kamati yetu ya kisekta na hususan Mheshimiwa Spika kwa uongozi wake katika kuhakikisha kwamba bunge linajielekeza katika kujenga zaidi na kutoa mchango chanya zaidi pale tunapojadili na kuzungumzia mradi huu. Mheshimiwa Rais, nawashukuru wakuu wa mikoa, wilaya na viongozi wote wa ngazi ya mkoa na tawala za na serikali za mitaa katika maeneo ambayo mradi huu unapita. Nawashukuru viongozi wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya taifa, wamewakilishwa vizuri. Leo hapa pana mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, na wajumbe wengi, naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi na wajumbe, na mwenezi yupo, na wajumbe wa halmashauri kuu na kamati kuu. Kwa hiyo chama tawala kimesheheni hapa na kimejaa hapa, na hii ni ilani yao, na tunawashukuru sana kwamba wanaisimamia vizuri mpaka tumefika hapa tulipofika siku ya leo. Kwa hiyo tunakishukuru sana Chama cha Mapinduzi vile vile. Na viongozi wengine wa mkoa na wilaya ya Pwani na Morogoro wa Chama cha Mapinduzi wapo kwenye hadhara, tunawashukuru kwa kuja na kumuunga mkono mwenyekiti wetu. Asanteni sana. Pamoja na kwamba uchaguzi wa NEC umeshapita, lakini tuna bado tuwataje kwa sababu ingekuwa ni kabla ya uchaguzi ingesemekana ni kampeni. Kwa hiyo tunawashukuru sana viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Rais, tunawashukuru taasisi mbalimbali ikiwemo TANAPA ambao ndio wametusaidia kutoa ulinzi kwa wafanyakazi hapa dhidi ya wanyamapori ili kazi hizi ziende, kwa sababu ujenzi ulistahili ulinzi mahususi kwa wafanyakazi katika eneo hili. Kuna tembo, kuna simba, kuna nyoka, kuna mamba. Kwa wakati wote TANAPA na TAWA wametoa ushirikiano mkubwa kuhakikisha kwamba kazi zinaenda. Bila wao tusingeweza kufanya kazi hizi kama tunavyofanya sasa. Pia wakala wa misitu Tanzania TFS, pia wakala wa barabara Tanzania TANROADS, lakini kwa muhimu zaidi management na bodi ya TANESCO. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa kututeulia mkurugenzi mkuu na mwenyekiti wa bodi ya TANESCO, watu wenye weledi, wazalendo, wanaojua haya mambo. Na kwa kweli kwa sehemu kubwa mimi kama msimamizi wa sekta kazi yangu imekuwa nyepesi kwa Kwa sababu bodi na management tumeiamini na tunaiamini katika uwezo wao wa kusimamia miradi ya namna hii. Tulipofika hapa walifanya mabadiliko makubwa kuhusu uendeshaji wa mradi, kwa sababu baada ya kuteuliwa wakaja wakaniambia, Mheshimiwa Waziri, uendeshaji wa mradi ni science, project management in science. Kwa ili mradi huu utekelezwe na uende kwa kasi, lazima turudi kwenye science ya project management. Kwa hiyo tumerudi kwenye ile sayansi, tumefanya mabadiliko makubwa hapa kuhusu uendeshaji, kuhusu uratibu, kuhusu ufuatiliaji. Mheshimiwa Rais, kila siku ya Jumanne, kuwe na mvua, kuwe na jua, kuna kikao chetu wote sisi kuhusu mradi huu ili changamoto zinazopatikana ziondolewe. Kwa hiyo kazi kubwa sana imefanyika kuhakikisha kwamba usimamizi madhubuti upo. Kwa hiyo tunawashukuru na kuwapongeza bodi na management, lakini na wafanyakazi wote wa TANESCO mzima kama shirika kwa kazi nzuri wanaoifanya, lakini kwa wafanyakazi wote wanaofanya kazi katika eneo hili. Mheshimiwa Rais, tuna wafanyakazi 12,000 katika mradi huu. Ni mji tosha hapa. Na hawa ni vijana wengi, asilimia zaidi ya 98 ni Watanzania, wanafanya kazi kwa moyo na uzalendo mkubwa. Tunawashukuru sana, kuanzia madereva, kuanzia vibarua, kuanzia mafundi, kuanzia welders, wanaobeba mizigo, mama ntilie, wote. Mheshimiwa Rais, mradi huu sio sisi tu tuliokaa meza kuu ndo tunauendesha. Watu 12,000 wanaofanya kazi kwenye site hii wana mchango mkubwa sana katika kufikisha ulipofikia. Na kwa kweli kuwasimamia watu 12,000 wote mkavuta kamba upande mmoja na mkazungumza kwa lugha moja na treni ikakaa kwenye reli si kazi ndogo. Lakini nashukuru sana kwamba kazi hiyo imefanyika vizuri, na ndio maana hauoni shida na migogoro na maneno. Changamoto zipo, tunazishughulikia, tunazungumza, tunazielewa. Na mimi nimeshakuja mara kadhaa, nimekaa nao wafanyakazi hawa, nyingine tumezichukua na nyingine tunazifanyia kazi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, niwashukuru na wao pia. Lakini niwashukuru wakandarasi Elsewedy na Arab Contractors na wengine kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya hapa. Mheshimiwa Rais, kusimamia mkataba mkubwa wa kiwango hiki cha fedha na kazi kubwa kama hii si kazi rahisi. Tumepishana mara nyingi, tumekaa vikao mpaka saa 9 usiku, baadhi ya vikao nimeshiriki, kujaribu kuwekana sawa, lakini wakati wote hata pale tulipokuwa na mjadala kuhusu mkataba, kazi hazijawahi kusimama hata siku moja. Usimamizi wa mkataba ulikuwa jambo jingine, lakini utekelezaji wa mradi tuliutenganisha kwamba visiingiliane. Kwa mradi huu haujawahi kusimama hata siku moja. Na bahati nzuri tuliamua tuweke utaratibu mpya. Jumapili, Jumamosi, sikukuu, usiku, mchana. Hapa kazi, Mheshimiwa Rais, ni masaa 24. Ukija usiku hapa, sasa hivi ni mchana, ukija usiku panapendeza zaidi kwa sababu kuna mataa mengi, ni kama mji. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, sisi ambao tumekaa huku usiku mara kadhaa, ni sehemu iliyochangamka hata usiku. Kwa hiyo tunawashukuru sana wafanyakazi kwa kujitolea, wale wa shifti za usiku. Asanteni sana. Kwa hiyo ili kuongeza kasi na umahiri tuliamua tufanye hivyo ili mradi ufanyike masaa 24. Na ndio maana tumefikia hatua tuliyofikia sasa, kwa sababu tuliamua kubadilisha utaratibu wa utekelezaji wa mradi. Mwisho, Mheshimiwa Rais, niwashukuru mawaziri wenzangu na viongozi wenzangu serikalini pale wizarani, katibu mkuu, naibu waziri na wengine wote kwa ushirikiano mzuri ambao umewezesha sisi tuweze kusimamia mradi huu vizuri, lakini kwa umasusi pia serikali ya Misri. Mheshimiwa Rais, tumekuwa na mahusiano mazuri sana na waziri mwenzangu wa nyumba na makazi wa Misri ambaye kwa utaratibu wao ndio amepewa kazi ya kusimamia mradi huu. Anakuja kila mwezi kwa maelekezo ya rais wake, na kila akija huwa anakutana naye, tunakuja pamoja huku. Kwa hiyo tunawashukuru sana serikali ya Misri chini ya Rais Al-Sisi na yenyewe kwa kuonyesha commitment kubwa ya kushirikiana nasi katika kutekeleza mradi huu.
Mheshimiwa Rais, nimalize kwa kusema kwamba maneno mengi yamezungumzwa kama nilivyoeleza awali kuhusu mradi huu na commitment yetu sisi kama wizara na TANESCO, na sio commitment, hata capacity, uwezo wa kuusimamia. Imekuwepo mijadala mingi, yamekuwepo matope mengi na matusi mengi. Mheshimiwa Rais, sisi hatukukasirika, hatukulalamika, hatukulaumu mtu, kwa sababu tulijua hiyo ndio sehemu ya uongozi, hasa kwenye mradi kama huu. Tulichofanya sisi ni kufanya kazi ili matokeo ndiyo yawe majibu yetu. Na Mheshimiwa Rais, leo hii naamini kwamba tuliyoyaona hapa basi walau yatakuwa nusu ya majibu ya yale mambo mengi ambayo tulitupiwa. Na Mheshimiwa Rais, naomba nikuhakikishie kwamba kazi hii uliyotupa ya kusimamia mradi huu na sekta nzima ya nishati, sisi tunaimudu, tunaiweza, mipango tunayo, mikakati tunayo, namna ya kutafuta fedha kukusaidia tunayo, na nataka nikuhakikishie wengine sisi ni washindani dhidi ya matatizo na changamoto. Pale palipo na changamoto ndiyo tunahamasika, palipo na ugumu ndiyo tunahamasika, palipo na maneno ndiyo tunahamasika. Kwa hiyo nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Rais kwamba
Tuko vizuri na tutahakikisha kwamba tunafika pale mwisho, lakini kwa imani na ridhaa yako Mheshimiwa
Rais. Sasa Mkurugenzi Mkuu wa TANESCO amezungumza masuala ya umeme kwa ujumla na mipango yetu, sitapenda kuirudia, lakini nitake kusema tu kwamba sisi tunachotazamia na tulivyojipanga ni kwamba tuwe kizazi cha mwisho katika uongozi wa wizara na TANESCO tutakaorithisha wanaotufuata changamoto za umeme. Tunafahamu kwamba inahitaji muda kuandaa mradi, inahitaji miezi 12 mpaka 18, kutafutia fedha na kujenga miezi 36. Kwa hiyo siri ipo katika kupanga mbele. Na ukiangalia ile chati yetu, sisi leo hii tunajua mpaka 2040 mradi gani utaingia kwenye grid, mradi gani utakuwa wa kupeleka umeme. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tumejipanga kwa muda mrefu na sio kwa muda mfupi, na tunachoomba ni subira. Hizi za kukatika katika umeme zitaisha, lakini sisi tunataka ndani ya miaka 50 ijayo ibaki historia kwamba chini ya uongozi wako Mheshimiwa Rais ndipo ulimaliza shida yote ya umeme ya kudumu, na hilo ndilo tunalolifanya, na subira tunayo na mipango tunayo. Hivi leo tunavyozungumza tuna mabwawa mengine mawili ambayo tunatafutia wakandarasi, fedha zipo kule Kakono kwenye mto Kagera na Malagarasi, na kwenye tunajenga, na tuna mabwawa mengine mawili Ruhuji na Rumakali, na yenyewe tunayajenga. Kwa hiyo tunayo kazi hiyo. Sasa nimalize Mheshimiwa Rais kwa kusema kwamba kuzalisha umeme jambo moja, kuufikisha kwa wananchi jambo jingine. Kwa hapa tunazalisha umeme, lakini kama alivyozungumza kwa kifupi mkurugenzi mkuu, tunajenga njia ya kutoa hapa kuupeleka Chalinze. Baada ya Chalinze tunajenga njia nyingine kutoa pale kupeleka Dar es Salaam, kutoa pale kupeleka Segera, Tanga na Arusha, na kutoa pale kupeleka Morogoro mpaka Dodoma. Kwa Chalinze ni kituo cha kupokea, lakini kina njia nyingine tatu kutoka pale. Kwa sababu bila hivyo tutaufikisha Chalinze, alafu Chalinze pale, bahati samani Mheshimiwa Rais mstaafu, pale Chalinze umeme wa megawati 2100 si utatumikaje? Kwa hiyo bado padogo kidogo. Kwa hiyo baada ya pale tutausambaza katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Lakini zaidi chini ya uongozi wako ulituelekeza kwamba njia moja haitoshi. Kwa hiyo tunajenga njia nyingine ya kutoa hapa kupeleka Kibiti, Kibiti kupeleka Dar es Salaam, Kibiti kupeleka Lindi na Mtwara, ili kutengeneza duara la kutoka hapa Chalinze, Dar es Salaam, Kibiti tena hapa, ili kuhakikisha kwamba inapotokea tatizo moja basi kwingine unapita. Kwa mipango hiyo tunayo Mheshimiwa Rais.
Na tunashukuru kwa kutuunga mkono katika hilo.